Anayependa maisha yake atayapoteza, anayechukia maisha yake katika ulimwengu huu atapata uzima wa milele. Leo tarehe 7 Julai, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Leonard na wenzake Wakapuchini wafiadini wa Gorikum. Mnamo mwaka 1572 watu wa Uholanzi walimwasi mfalme wao ambaye aliitwa Filipo wa Hispania. Waprotestanti wa Uholanzi walitaka imani Katoliki ifutwe nchini mwao. Hivyo waliingia ndani ya makanisa wakivunja sanamu, misalaba, altare na kutenda kufuru nyingi. Katika mji wa Gorikum walikaa mapadri 19 ambao walikuwa pia watawa wa Kapuchini. Mkuu wao aliitwa Padri Leonard. Waasi wale waliuteka mji wa Gorikum, wakawakamata mapadri wote na kuwatupa jela. Siku hiyo usiku, waasi hao baada ya kulewa sana pombe waliwatoa mapadri hao, wakawavua nguo zao zote, wakawatesa vibaya sana ili waikane imani yao. Wakawalazimisha kwa nguvu waseme kuwa Bwana Yesu Kristo hayumo katika sakramenti ya Ekaristi, wamkane Baba Mtakatifu kuwa ni kiongozi wa kanisa lote ulimwenguni na kadhalika. Lakini mapadri hawa ambao walikuwa pia watawa walikaa imara. Ndipo wazushi hawa wakawafunga mapadri kamba shingoni na kuwatundika juu ukutani karibu na mlango, wakiwasukuma huku na huko na kupiga kelele. Mwili wa Padri Leonard ukaanguka chini. Hapo askari walitwaa mwali wa moto wakachoma kichwa, masikio, pua na midomo yake, wakidhani kuwa amekufa, wakaenda zao. Lakini Padri Leonard hakufa polepole, fahamu zilimrudi tena. Baada ya siku 10, mashahidi watakatifu walipakiwa katika meli wakasafirishwa mpaka bandari ya Brielle. Kule Lumey ambaye alikuwa kapteni wa wanyang'anyi na adui mkubwa wa Wakatoliki aliwasubiri. Walipofika walipelekwa sokoni na njiani walipigwa na wazushi. Waasi wa dini waliwatukana na kuwatupia mawe. Lumey aliwapiga mijeredi ya usoni. Wakati huo Leonard na wenzake waliimba litania ya watakatifu. Mwishowe walikokotwa nje ya mji na kunyongwa kwa kamba, wakafariki dunia. Watu hawa walikuwa wakatili sana, kwa kuwa hata baada ya ndugu hawa kufa waliikata miili yao vipande vipande. Mauaji haya yalifanyika tarehe 9 Julai mwaka 1572. Majina ya wafiadini hawa watakatifu ni Leonard, Andrea, Yakobo, Adriano, Yeronimo, Teodori, Nikas, Wilhard, Francisco, Petro, Corneli, Nicholas, wawili wenye jina hilo, Godfried wawili, Yohane wawili na Antoni wawili. Papa aliwatangaza watakatifu mwaka 1867. Enyi watakatifu Leonard na wenzake, Wakapuchini wafiadini wa Gorikum, mtuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.